Za kutafutiana wachumba zishaisha, yaani zishapitaga muda tu huko.
Hapana mwanangu, sisi wazee tushakaa, kilobaki ni nyinyi watoto. Upande wa baba wa mtoto huyu ninayekwambia anaitwa Ngoma, nimeshakaa naye tushamaliza. Yule mtoto Msomali hata atokee Mwarabu haizi kuwa mtoto wa Kisomali, lazima aje kwa wewe mwanangu.
Kwangu mimi haina shida. Je, Ngoma labda na mtu wake anayempenda?
Ah, hakuna, haizi kuwa, kwa sababu sisi wazazi tushakaa sawa. Mwanangu huyu mtoto Msomali huyu lazima akuchukue, kwa sababu yule mzee mwenzangu tumetokea mbali mpaka tunazeeka hivi, ili tuendeleze ndugu wetu.
Basi sawa, haina shida.
Sawa mwanangu.
Kwa mimi sina pingamizi, sijajua tu kwa mwenzangu, lakini mimi haina shida baba.
Basi mwanangu, nimefurahi ulivyoniambia. Tena nashukuru.
Haya basi, acha mimi nikaendelee na pika pika.
Haya mwanangu, nenda kaendelea na shughuli zako.
Mambo safi.
Poa, vipi? Karibu.
Samahani, asante. Mimi naitwa Mr. Ngoma, ni fundi viatu.
Mm. Mm.
Sasa hizi nimeanza utaratibu wa kuwa napita majumbani kama hivi, labda una viatu vya kushona au kublashi, unaweza ukanipa nikakusaidia.
Ah. Navo, asante. Tunashukuru, yani mafundi mpaka nyumbani. Karibu sana.
Ah, asante, tunarahisisha ma.
Haya. Karibu.
Asante.
Yaani saizi hadi raha. Mafundi nyumbani yani wanakufuata. Hivi hapa.
Ah, vichache.
Eh.
Hivi tuna blush au tunashona?
Amna, ni kublashi tu vizima.
Ah, okay.
Haya, mi ngoja nikaendelee na kazi yangu.
Haina shida.
Haya.
Hiki kiatu naona kimeisha kweli mzee.
Iko bwana fundi, nimekuletea kwa muda ili kwamba umpie pie kidogo angalau asogezee sogezee siku kutokana na uchumi na hali yenyewe sasa na shule yenyewe karibuni zinafunguliwa. Naomba kidogo angalau umpie pie hivyo wakati tunajiandaa.
Hii hali sasa hivi imekuwa ngumu kweli ya.
Yaani nzito.
Yaani watu tunapambana lakini bado maisha hayaendi.
Ah, fundi.
Tutamuandalia vitu vingine.
Kama kaa. Ah, vipi?
Fresh. Safi inakuwaje babu?
Safi mema kabisa.
Ah, kama kawa mwanao.
Freshi.
Tupo bado tumeleta viatu vya mtoto hapa kidogo.
Hata mimi naona.
Vimpie pie kidogo vimsogezee siku kidogo.
Mambo vipi jamani?
Bwana safi.
Fresh.
Pole na kazi.
Umeshapoa. Tena bora umekuja hivi.
Vipi kuna tatizo?
Kamwambia ndugu yako Ngoma kwamba taarifa zake ninazo.
Ndugu yangu Ngoma taarifa zake unazo. Amefanya nini ndugu yangu?
Huo mchezo anaochezea mimi sitaki. Watu tunahangaika kutafuta wateja, yeye anakuja kuniwangia wangia hapa bwana.
Baba, hiyo sofa ni yako, Nenda shamba ukalime. Si umeelewa?
Nimeshakwambia fikisha ujumbe huo.
Hivyo ndio ninavyokuambia. Unajua nini? Ndugu yangu mimi namfahamu fika. Hanaga imani masuala ya kishirikina hata siku moja. Kwa hiyo sio unaoniambia kwangu ni geni.
Unasikia? Nimeshakwambia hivi, kamwambie taarifa zake zote ninazo. Tabia ya kuniwangia wangia hapa kwenye ofisi yangu mimi sitaki.
Kwa hiyo una uhakika unalogwa. Ukikosa mteja basi Ngoma anakuloga. Utapotea ndugu yangu.
Nimeshakupa taarifa. Fikisha ujumbe huo.
Sawa. Nenda shamba ndugu yangu.
Pam.
Ehe. Asante sana. Vimeng'aa. Shilingi ngapi?
1000 tu.
1000. Haya. Hii hapa. Asante sana, nashukuru. Maana nilikuwa yani nawaza sijui niende nikapige kiu wapi. Lakini saizi aka.
Lakini naona ingekuwa ni vizuri zaidi kama nikipata mawasiliano yako.
Ah, mawasiliano.
Siku nyingine kama una viatu naniambia.
Haya, hamna shida.
Hizo hapo.
Ni sevu nani?
Save Ngoma Mablichi.
Ah, wacha we. Ngoma Mablichi. Na kweli ulivyopendeza.
Asante.
Unakuja lini tena? Unakuja lini?
Utaniambia sasa.
Ah.
Habari za mida ndugu yangu.
Fresh.
Safi kabisa. Sasa ule ujumbe ule ambaye nimfikishie ndugu yangu, ndio zaidi nimekuja naye ni huyu hapa. Unaweza ukamwambia
Wewe naye utaniwi bwana. Bwana, mimi na nyinyi ni watani. Mimi nimekutania tu hapa, umeondoka, unataka tena kuleta matatizo mengine.
leo hiyo mimi na wewe watani.
Hamtaniwi jamaa. Nilikuwa nakutania tu ndugu yangu.
Nalo. Mko maeneo gani? Ah, mimi nipo stendi ya Mkwajuni hapa. Mimi ndo Mkwajuni. Ah, poa, mkifika mtanistua. Ah. Mko maeneo gani?
Mimi mwenyewe ndio yule.
Okay, sawa sawa. Hapana, twende.
Okay, faster tuwai kidogo.
Let's go. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Acha uvivu, twende. Twende.
Sasa mimi nimefanyaje jamani? Lakini mimi nimefanyaje? Mbona mnaniumiza mjue?
Tulia.
Oya, oya. Jamani vipi?
Huyu mwalimu.
Mbona mko
Anaonea huyu.
Hapa kijiweni kuna sheria zake au sio bwana?
Huyu mwalimu.
Lazima unapokuja kukamata mtu, lazima ukamate mtu ukamate kwa taratibu.
Mimi gani?
Eh? Lazima mkamate mtu kwa taratibu jamani.
Hakuna mhalifu anakamata kwa
Kwa sababu tunafanya nini kitu kama hivi? Si hatuelewi jamani. Subiri basi kwanza. Kamanda, hebu subiri tujue.
Tulia.
Jamani, hapa kuna taratibu za kijiwe au sio bwana? Hapa ni sheria sawa.
Huyu mhalifu.
Sawa, mhalifu, taratibu gani tunachukulia na makosa gani?
Sasa tupo kisheria, huyu ni mhalifu tumekuja kumshika leo.
Ah.
Sawa. Sawa. Simama juu.
Basi sasa inabidi taratibu, asitumie kupigwa, asifanye nini au sio bwana?
Moja kidogo.
Mhalifu akamatwe kwa kupigwa.
Shoga yangu, leo ndo tulienda kule kijiweni, ameenda kukamatwa yule mwizi ambaye atumia laini za marehemu dada.
We.
We, alipigwa shoga yangu. Udugu ya tena ngamwonea huruma nikasema da.
Kosa kawaje?
Tulivyoenda pale tumkuta mkakati amekaa kijiweni. Tulifika pale wale mapolisi shoga yangu wana hasira. Unajua wana hasira kali. Tulifika pale nikampigia simu. Akapokea, nikamwambia mhalifu wenyewe ndio yule. Shoga walipofika pale hakutaka kuuliza mswali suna wala mswalina. Baba alichezea kichapo. Unajua alichezea kichapo yule?
Achana na hayo shoga yangu. Kuna kitu nataka nikwambie. Kwa sasa nina uhakika wa kuolewa.
Ila mazoezi haya yanachosha.
Nimechoka.
Yaani nimechoka alafu nimepata kiu ya nataka nitoke hivi mara moja niende nikapite pale sigara mara moja.
Eh. Bado hujaacha tu.
Hii.
Sasa sikiliza. Mimi najua kiu yako ni kuacha sigara. Lakini kikawaida huwezi ukaacha tabia kama kuna tabia nyingine hujaizalisha, yani tabia mpya. Sawa? Kwa hiyo saa hizi
Sasa kwani hizo utazilinganisha na sigara?
Uhakika unautoa wapi? Wakati unajua wanaume wote wa sasa hivi ni wachezeaji, hakuna muoaji. Sana sana watakutia mimba. Shoga yangu upigwe chini.
Kwa hili shoga yangu sio mimi. Ili wamekaa babake Ngoma na babangu mimi wameongea. Kwa hapo mimi na Ngoma kuna uhakika hasa wa kuoana.
Usiniambie mie.
Ndio hivyo.
chukua
Okay.
tamu
Tamu sana.
kuliko sigara.
Hapana.
Saa hizi kila unaposikia kiu ya kuvuta sigara, kula pipi mpaka ile hamu inapopotea. Sawa? Ukifanya hivyo utajikuta umeacha sigara, unahamia kwenye pipi.
Yeah, kweli nimejitahidi sana wiki ya pili sijavuta ila leo nimejisikia kiu.
Ila shoga yangu sawa. Huu ndo wakati wako sasa kudili na ukweni, ili wakwe zako wajue kwamba wewe unafaa kuolewa na mtoto wako. Si unajua tena.
Sasa ndio utakao jitahidi sasa. Na mimi nitakuletea pipi za kutosha. Nyingine hii hapa.
Haya bwana. Hujaachaga mambo yako ya kitoto tu.
Taacha tu.
Mama, jibebishe, jikute una heshima.
Ha. Shoga hilo niachie mimi.
Haya, ndugu wangu tena hayo kwenye masapta sapta. Ya Ngoma.